Kwa nitoe wito tu kwa wanunuzi waendelee kuja kwa wingi, kwani mzigo tunao na tunaendelea kukusanya, na katika mnada ujao ambao tutakuwa tumeufanya tunakadiria kuwa na tani zaidi ya 1000 katika wilaya ya Namtumbo. Kwa hiyo niwatoe wito kwa wanunuzi wote nchini Tanzania waje katika halmashauri ya wilaya ya Namtumbo waje kuchukua mzigo, na tunazalisha mbaazi zilizokuwa zenye ubora kama maeneo mengine.
Unapoambiwa mkulima anapata 1300 na kidogo kilo moja, hakika ni hata ukulima sisi tungejua kama mwakani kungekuwa na zao kama hili kwamba lina tija kiasi hicho, watu wengi tungelima mbaazi.
Mfumo umekuja kutuondosha katika hali ya mfumo wa dhiki na kutuleta katika hali ya faraja. Kabla ya mfumo, mbaazi zilikuwa zikiuzwa shilingi 600. Baada ya mfumo, na sisi wana Namtumbo ndo watu wa kwanza kuupigania mfumo. Tuliwaomba watu wa chama ili waje kuja kutusaidia katika hili. Tulipoingia kwenye mfumo kwa mnada wa kwanza kutoka katika bei za uraghai za 600 tukaja mpaka kufikia bei za shilingi 1200 kwa mkulima. Iliweza kununyakua kutoka kwenye nusu kutuongezea tena nusu nyingine. Kwa hiyo tulipata maslahi ya mtindo huu. Mfumo unaweza kutusaidia kuonyesha kana kwamba pesa yangu inakuwa salama, maana ya kwamba inakuwepo katika mazingira stahiki ya benki. Kwa maana kwamba kwa bei hizi kama ambapo 1200 ningelipwa shamba, siwezi nikamjua anayekuja kunilipa ana usalama kiasi gani. Maana anaweza akanilipa na baadaye akaifuata tena pesa. Lakini jambo jingine limegusa katika hali ya usawa. Mkulima au mwenye kipato kikubwa na au mwenye kipato kidogo, imetengeneza uniform kwenye huu mfumo wa stakabadhi ghalani. Kwa maana kama ni 1200 tunapata wote, aliyoko Nangelo atapata, aliyoko Kitanda atapata, ni sawa na watu wa mjini. Ni tofauti na mwanzo ya kwamba wewe wa mjini utapata shilingi 700, yule wa kijijini atapata shilingi 400. Kwa hiyo tunaiomba serikali ione kwamba huu mfumo kwetu sisi una maslahi makubwa.
Kwa mfumo huu wa stakabadhi ghalani ni mfumo mzuri na ni mfumo ambao kwa hakika unaweza kumsaidia sana mkulima. Mfumo ule ambao katikati wa miaka minne tuliokuwa nayo wa mbaazi mboga, wananchi walikuwa tulihuzunika, lakini sasa kwa mfumo wa mwaka huu tunaona kama tija kubwa sana kwa stakabadhi ghalani inatusaidia kwa sababu bei kidogo inapanda hadi muda.
Ya kwanza kabisa nitoe pongezi kwa serikali kuweza kumjali mkulima kwa maana ya kununua mazao yake kupitia mfumo rasmi wa stakabadhi za mazao ghalani ambao umeonekana kuwa na tija kwa wakulima. Lakini pia sio tu kwa wakulima, pia na kwa wajasiriamali wengine. Tumeweza kuona kwamba kuna watu wamepata fursa ya kufanya biashara kwa sababu tu ya kuwepo kwa mfumo wa stakabadhi za mazao ghalani. Nafikiri kuna makuli tumeona wanaweza kupakia mizigo na kushusha, kuna watu wanapika vyakula. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba mfumo huu umewaibua vijana, umewapa nafasi ya kuweza kujitafutia riziki kupitia mfumo. Lakini pia bei zimeendelea kuimarika. Ikumbuke kwamba mbaazi hii ilikuwa na bei za ajabu. Kuna wakati iliuzwa shilingi 200, lakini tumeona kupitia mfumo wa stakabadhi za mazao ghalani mbaazi imeweza kufika mpaka shilingi 1400, 1300, kitu ambacho hakikuwahi kutokea kwenye historia za miaka ya nyuma. Lakini pia tunaweza tukaona kwamba sasa hivi wakulima wetu wanaaminiwa na taasisi za fedha. Wanaweza kukopesheka kwa sababu mizunguko ya fedha kwenye akaunti zao imekuwa mikubwa. Kama mkulima anaweza kupata milioni 3, milioni 4 kwenye mnada mmoja, tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba benki inaweza kutengeneza imani kwa mtu kama huyo. Faida yake ni kwamba benki inaweza kuboresha mifumo ya kumwezesha mkulima kwa maana ya mikopo ya pembejeo za kilimo, kwa sababu sasa huyu mkulima ana uwezo wa kulipa fedha.
Msimu huu sisi wakulima kwanza tunaona mvua inataka kuchelewa, kwa sababu pesa iliyotoka kwenye mbaazi ni pesa nyingi kuliko yale mazao tuliyojikita sana ya mahindi ambayo hayana nini, hayana fedha mpaka saa hizi. Tunasubiri mvua inyeshe, kama uhitaji wa soko utakuwa kama ulivyokuwa hivi sasa, basi sidhani kama mwakani hata pa kuuzia tutakuwa napo.
Kwa kweli stakabadhi ghalani imeniweka katika hali nzuri tofauti na miaka mitatu iliyopita, kwa sababu nilikuwa nalima mbaazi, hatima yake ni maana hata sehemu ya kuuzia nilikuwa nakosa. Lakini kwa mfumo huu wa mwaka huu umeonyesha kidogo mafanikio makubwa kwa stakabadhi ghalani kwa wilaya yetu ya Namtumbo. Ina maana nimeweza kushiriki kwenye mnada wa kwanza, nimeuza mbaazi, nimepata malipo yangu kwa 100%, na pia mnada wa pili nihusika tena.